The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, Radio number 1.
Mambo Mseto, Mseto East Africa kama kawaida leo nimebahatika kuweza kupatana na mfalme kwenye fani ya muziki wa kizazi kipya, na zaidi hapo ni msanii ambaye anatajika na kuheshimika sana. Ametoa hits kadhaa ambazo zimekubalika, na moja kati ya hits ambayo imekuwa gumzo ni kazi yake ambayo amefanya na Cecile. Inakuwaje brother?
Fresh, fresh. Yes.
Kwanza mishemishe za kazi vipi muziki?
So far so good. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu for this far. Yeah.
Mwaka 2018 kwako umekuwa namna gani?
It's been a good year cause nimekuwa nikifanya projects venye tu umesema hit after hit. Moja ya hizo project ni kama Njiwa pia. Njiwa ndio the number one song in Tanzania hata sasa hivi venye tunaongea. Na hapa pia tunajua venye position iko. Yes.
Okay. Tukija kwenye kazi yako ambayo umefanya na Cecile, kwanza waizungumziaje kazi yenyewe? Mlipatana vipi na mwanadada?
Cecile tulimeet hapa Kenya kwanza. But then before hapo alikuwa ameshaambiwa about me, akiulizwa ndio akasema ananijua cause song yangu na Alaine ilileta shida sana Jamaica. So alinijua from hiyo song. But tulikutana hapa Kenya tukaongea, but then akaenda ndio nikarekod huku, yeye akarekod, nikaenda Jamaica, but nikaenda kufanya project tofauti. So nikikuja huku sikuwa nimefanya hii video. So akafanya part zake Jamaica, mi nikafanya huku, tukashikanisha. Yes.
Wimbo wako umepokelewa kwa maoni tofauti. Kwanza niambie feedback ambayo umepata kutokana na kazi yako hii ambayo umefanya na Cecile.
Yani kitu naweza sema ni kama kuna msee ananisikiza, if wewe una feel kitu unafanya ni right, then usijali maoni ya watu. Kitu watu wanasema, just be you, do what you feel is right, na as long as uko na Mungu wako hapo itakuwa sawa. Cause hii song after nime release, kuna watu wanasema Cecile amesema ati do the wine for the savior. There's no way unaweza sema mtu awainie Mwenyezi Mungu. That is so wrong. Na hapo I think watu wataongeka chini wasikize lyrics vizuri. Ukisikiza hiyo part ya Cecile, actually kitu anasema ni do the one year for the savior. Hiyo one year ni kama fanyia, yani jiachilie, si wine. Kuna one year, hiyo one year na wine ni tofauti. So hapo ndio Wakenya wetu most of them wajaelewa, but kuna wale wameelewa.
Kitu kingine watu wamekiponda kwenye wimbo ni kama mistari gani tena?
Sidhani kuna nyingine, just that. Alafu wakasema the song ina sound Digiri, but kitu hawajui ni hiyo ni Digiri remix. Yes.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ngoma zingine ambazo unatoa una mention labda jina la Mwenyezi Mungu ama una mention jina heaven ili iwe gospel. What is your response kwa watu kama hao ambao wanasema kitu kama hicho?
Unajua nashangaa sana kuona kuna watu wananijua kuliko vile najijua na mamangu na Mungu wangu. So it's so funny. Anyway, kwa wale wananijua hivyo ni sawa, siwezi fanya anything ku change mind yao. But vile mi najua, si lazima ukimbie kila kona ukiambia watu, oh, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Mungu, Mungu, ndio ati mtu aone wewe ati umeshikilia Mungu sana. Salvation is personal. Unaweza pata kuna mtu hata endangi kanisa, lakini ile maombi anafanyanga akiwa peke yake si chache. Yeah.
Okay. So do you still do gospel music?
I'm a gospel artist. DNA yangu ni gospel kama kawa, unajua.
Okay.
Na hakuna place imeandikwa juu kitu watu wananishikanisha nayo ni ati oh, unafanya gospel lakini hizi mapenzi vipi? Sasa ingekuwa hata sio mapenzi singezaliwa, au ungezaliwa, hawangezaliwa. So sijui nini wanapiga mdomo, unaona? So mimi nitaimba kenye nataka, but as long as Mungu wangu niko safe na yeye na najua hati yangu, that's all that matters. Yeah.
Okay. Hope Kid alikuja kwenye Mambo Mseto akasema bwana tunaomba yani Willy Pozee atufanyie ngoma kama ya Sitolia, yani arudi kwenye gospel. Kauli yake ilikuwa ni kwamba tunaomba Pozee arudi kwa gospel. Ulipata ujumbe kwanza?
Nasikia kutoka kwako, but unajua mtu ndio ana choose kukuwa stagnant ama kuenda to the next level. So mimi sasa hivi venye niko, kesho sitakuwa hivi.
Next year sitakuwa hivi. Naenda nikichange. That is why siwezi kuwa Willy Paul wa kitambo. Life inaenda ikichange na lazima niende nikichange nayo. Yeah.
So jibu lako kwake ni? Kwa Hope
Jibu langu kwake ni, si umesema amesema nirudi kuimba gospel. Naona tu alikuwa anatania juu anajua niko tu na yeye. So naona ni kama alikuwa anatania.
Okay.
You know, he's a very funny boy.
So
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.